Siku ya jana kulikuwa na mchezo kati ya Simba na Yanga na ilikuwa ni mchezo niseme mashindano kwa ajili ya ngao ya jamii, ilikuwa ngao ya jamii, na kwa mwaka 2023 ngao ya jamii kombe hilo wamechukua wana Simba na walichukua kwa penalty, which is ni ushindi ule ule. Sasa wana Yanga wamesema yao machache, walimkubali kipa wa Simba kwa sababu alidaka magoli yao, yani kama kipa asingekuwa mzuri wangekuwa wameshinda, lakini msajili wa Simba alikuwa ni mzuri, so kipa Salim alifanya makeke yake na tumeworth. Sasa moja kati ya shabiki wa Yanga kindakindaki ambaye ni msanii mkubwa nchini kwetu ni Harmonize. Harmonize siku zote amekuwa upande wa Yanga. Amekuwa akilia na timu pamoja na kufurahi na timu. Kama wakipata ushindi basi naye anachamba pamoja na wana Yanga wengine, lakini pia wakishindwa anawatia moyo wana Yanga. So kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, Harmonize alipost kwa kuandika, "Dear Young Africans, prayers, this is how I feel now. Najua kila mwananchi wa kweli anajisikia hivi. Tumewasamehe na ninawahakikishia tupo pamoja kwenye hiki kipindi kigumu. Let them talk, wacha watuchambe kwa sababu kwao ni siku ya ndoto yao. Tumepokea kama bahati mbaya na tupo tayari kwa ajili ya ligi kuu Tanzania. Tunawaamini na anasema tunawaamini na mnatembea na furaha zetu. Tunataka ligi kuu kwa mara ya tatu." So Harmonize ameandika namna hiyo kwamba si mbaya kile kilichotokea, lakini tunataka tu mkumbuke kwamba sisi nyinyi mnatembea na furaha yetu. Kwa hiyo hii tumepoteza ni sawa, tumewasamehe, lakini tunaangalia straight forward. Tunakuja kwenye ligi kuu Tanzania bara. I mean Tanzania bara. So msituangushe huko kwa sababu tunataka tuchukue mara ya tatu. So kile kilichotokea kwake yeye haoni kama ni shida sana, ila anawaambia tu wananchi, wachezaji wa pale Young Africans kwamba sisi tumewasamehe nyinyi, mjue sema mna furaha zetu mnatembea nazo. Kwa hiyo kwenye ligi kuu Tanzania bara make sure mnakuja na ushindi mwingine kwa sababu tunataka ushindi wa mara ya tatu. So yeah, nafikiri wewe pia unaweza ukawa ni mwana Yanga ambaye unataka kuacha ujumbe wote mzuri kwa ajili ya wachezaji wako, you know your place hapo chini kwenye comments. Lakini pia mwana Simba unaweza ukawapa moyo watani. Unajua kuimba kupokezana, walianza wao tumekuja sisi, wameanza wao tunakuja sisi, hivyo mnaweza mkawa mnajiambia wenyewe kwa wenyewe, kuimba kupokezana. So yeah, wana Simba waambieni wana Yanga inawezekana. Wana Yanga pia waambieni wana Simba msijisahau sana, unajua zile. So yeah, Harmonize alikuwa na hayo ya kusema. Lolote, drop your comment there. Bye bye.